The man. The mystery.
Haleluya! Haleluya! Hujawahi kubarikiwa, leo unabarikiwa. Hujawahi kumwona Bwana, leo unakwenda kumwona kwenye maisha yako. Haleluya! Nimeambatana na mgeni kutoka Dar es Salaam. Ah, dada kipenzi. Amen. Ninampenda sana udada. Amina. Ninyi kwani hamumpendi eti? Hebu piga makofi kwa ajili yake. Haleluya. Anaitwa dada Neema Kasambala. Amen. Nilikuwa naye Dar es Salaam katika semina ya wanawake na alitubariki kwa namna ya tofauti. Amen. Ninajua na leo anakwenda kubariki moyo wako. Ninajua na leo anakwenda kubariki maisha yako. Haleluya. Wangapi wako tayari kwa ajili ya kumpokea? Wangapi wako tayari kwa ajili ya kumsikia? Ninaomba ninapomkaribisha kwenye madhabahu, hebu mpokee kwa ile nguvu, mpokee kwa ile shangwe ambayo hadi Mungu na malaika watasikia. Haleluya. Piga makofi kwa
Haleluya, piga makofi. Katika jina la Yesu. Tunakuwa hapa siku ya leo. Ninaona nguvu ya Mungu kubwa ikifungua maisha yenu. Tumekuja hapa kwa kusudi moja la kuponya moyo wa mwanamke. Haijalishi wamekulia mara ngapi, haijalishi wamekutenda mara ngapi, wamekucheka mara ngapi, lakini tumekuja kuvunja, tumekuja kuharibu, tumekuja kuchoma kila hakuna mateso tena, hakuna kuumizwa tena, hakuna kujeruhiwa tena. Ninamshukuru sana Prophet Richard na Prophetess Angel kwa kutupa neema ya kukanyaga mahali hapa. Tumekuwa na wakati wa baraka Dar es Salaam, na sasa ni wakati wenu wa mama wa Dodoma kupokea. Kupokea. Nataka ujipe nafasi ya kupokea. Usizubane, usishangae, usimshangae jirani yako. Andaa, jipe nafasi, panua mipaka yako. Kama ni pochi, toa takataka zote kwenye pochi. Huu ni wakati ambapo Mungu anakwenda kukuhudumia kwa viwango ambavyo hauta. Sasa nataka nikubariki kwa wimbo mmoja. Nataka nikupatie wimbo ambao tutacheza, tutaruka juu. Wimbo huu mara nyingi huwa naimba kwenye ibada za vijana, lakini leo nataka niimbe kwenye ibada ya wamama. Ili tumshangilie Mungu. Shika kitambaa chako, shika kitambaa chako, maana ni mwendo wa kuruka juu mwanzo mwisho. Haleluya! Weka sauti ya kutosha. Zungusha kitambaa chako.
God bless you so much. Nimebarikiwa sana. Amen. I hope na wewe umebarikiwa. Wakati nimekaa pale nacheza, nilimwona Mama Liatu alikuwa Haleluya. Mama Liatu amerudi mwaka 47. Halafu nikakumbuka enzi zile mimi na Mama Liatu tuko pamoja marafiki. Haleluya. Tulikuwa tukicheza. Asante mama, barikiwe. Haleluya. Yupo kijana mwingine wa mwaka 47, kupunga mkono namna hii. Haleluya. Mama yangu Mama Chitapete upo? Mwaka 47 mimi na wewe. Haleluya. Tumerudi mwaka 47 leo, vijana tumekuwa vijana hasa. Amen. Haleluya. Ninawapenda sana eti. Na nyinyi mnanipenda? Sijaona kwani mnanipenda? Amen. Bibi upo? Mwaka 47. Haleluya. Leo tumekuwa vijana wote. Halafu tumeruka na kucheza mbele za Bwana. Wanawake, wanawake tupo. Hebu nione mikono imepigwa hewani namna hii. Haleluya, haleluya. Sijaiona eti mikono. Pungia Jehova, kumwambia Jesus, I love you, I love you. Say I love you, Jesus. Hallelujah, somebody. Hallelujah, somebody. I want to tell you there is an anointing of the Holy Spirit around this place. And today the Lord is about to minister like never before. Hallelujah. Jesus, naomba ukae. Kaa katika uwepo wa Bwana. Amen. Jesus. Kaa katika uwepo wa Bwana. Nataka niseme nawe kidogo. Amen. Kile kitu Mungu amekusudia niseme nawe siku ya leo. Haleluya. Leo utaondoka ukiwa mzima wa afya. Mwambie shetani imekuwa kwako. Kama umekuwa ukinitesa, kama umekuwa ukinisumbua, leo nakwambia mwisho umefika. Katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kibali hichi cha kusimama kwenye madhabahu hii. Haleluya. Nipo hapa kwa ajili ya kuponya moyo wa mwanamke. Inawezekana kwenye maisha yako umekutana na circumstances tofauti ambazo Jina la Yesu Kristo. Leo historia inabadilika. Leo historia inabadilika. Leo historia inabadilika. Haufi, bali utaishi kuyasimulia matendo makubwa ya Bwana.
Ndio. Yes.
Haleluya, somebody.
Yes. Yes.
Jesus. Hautakufa bali utaishi kuyasimulia matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nimetumwa na Bwana kuganga moyo wa mwanamke, moyo uliopondeka, moyo ulioumizwa kwa namna moja ama nyingine.
Hallelujah.
Leo moyo wako unapokea uzima katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Yes, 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 Lord. Yes, Lord.
I don't see kama kuna mtu anapokea. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Haleluya! Haiwezekani wewe mtoto wa Mungu umempokea Yesu, halafu shetani anakutesa, shetani anakunyanyasa, shetani anakudidimiza. Haiwezekani. Mungu amenituma kuponya na kuuganga moyo wa mwanamke mmoja siku ya leo. Haleluya! Wanawake wengi duniani wana magonjwa ya moyo. Haleluya! Kaa chini. Wanawake wengi duniani wana magonjwa ya moyo, wamevunjika mioyo kabisa, wamefika mahali wamekata tamaa kabisa, lakini inatokana na kuumizwa aidha na familia, aidha na watoto wao, aidha na waume zao, aidha na wale wapenzi wapendao sana. Unampenda mtu, unafika mahali uko tayari kufa kwa ajili yake, halafu haoni thamani yako. Haleluya, haleluya! Hii inatokana na kuumizwa moyo. Haleluya! Moyo ukishaumia, automatically mwili hauna matunda. There is no replacement for the heart. Hakuna replacement nyingine kwa ajili ya moyo. Amen. Nikipoteza hela leo, kesho nitatafuta. Amina. Kama nikiibiwa nguo, kesho nitanunua nyingine. Haleluya. Nimeibiwa TV leo, kesho nitanunua nyingine, kwa sababu ipo replacement ya ile TV, ipo replacement ya ule moyo, ya kile ambacho umekipoteza. Lakini moyo hauna replacement. Moyo ukifa, automatically wewe huna maisha tena. Are we together, somebody? Tunaelewana? Haleluya, haleluya! Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Haleluya! Wakati namwambia Mungu, kwa nini unaniambia habari ya moyo? Kwa nini unaniambia habari ya kuponya moyo wa mwanamke? Akaniambia, mwanangu, soma Isaya 61 mstari wa kwanza. Isaya 61 mstari wa kwanza. Haleluya, haleluya! Jesus, Jennifer. Haleluya! Isaya 61 mstari wa kwanza. Moyo wa mwanamke unapovunjika, moyo wa mwanamke unapoumia, automatically yule mwanamke anapata msongo wa mawazo.
Kitabu cha Isaya ule mlango wa 61 ule mstari wa kwanza tutasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, Roho ya Bwana i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Haleluya, haleluya! Bwana akaniambia, nimekutuma kwenda kuwahubiri wanyenyekevu na Sema napokea kama unaamini.
Napokea katika jina la Yesu.
Na leo unapokea katika jina la Yesu. Leo unapokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kama unajijua umeumizwa moyo, kama unajua una maumivu ya moyo, kama unajua umetendwa kwenye maisha yako, moyo wako umeumia, unafika mahali moyo wako unaona unazizi, na kutangazia uzima wako ni leo.
Hallelujah.
Haleluya! Haleluya! Kwa maana yuko Mungu aliye hai. Kwa nini tunashughulikia moyo basi? Haleluya! Kwa nini tunashughulikia moyo wa mwanamke? Mwanamke ni nguzo ya familia. Mwanamke ni mama wa familia. Mwanamke ni mlezi wa familia. Haleluya! Mwanamke ni muhimili mkubwa katika familia. Ikitokea familia haina mama, hiyo familia utakuta automatically iko ovyo. Haina mwongozo, haiendi vizuri, kila mtu anafanya anavyoweza. Lakini mama akiwepo, mama ndo mpanga mipango imekaaje, mama ndo lazima aweke hichi kitu sawa, mama ndo mrekebisha kila kitu kwenye familia. Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Mwanamke wewe ni mtu muhimu sana katika jamii. Natamani utambue hilo. Natamani utambue hilo. Haina sababu ya wewe kujificha chumbani unalia kila siku. Haina sababu ya wewe kujificha chumbani kwako unalalamika kila siku. Haina sababu kujificha chumbani kwako unahangaika na kuhangaika kila siku. Haleluya! Mtafute Bwana kwenye maisha yako na Bwana atakuonekania. Halafu Bwana atafungua milango kwenye maisha yako, halafu utaona kila kitu kinakwenda sawa. Haleluya! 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 Moyo unahitaji ulinzi. Haleluya! Ikitokea kwamba moyo wako umeumia, moyo wako umeacha kufanya kazi, automatically wewe huna maisha tena, kwa sababu hakuna replacement ya moyo. Amen. Amen. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Baba, naomba nisomee Mithali 4:23. Mithali 4:23. Haleluya. Haleluya. Mithali 4:23.
Kitabu cha Mithali ule mlango wa 4 mstari wa 23.
Amen.
Mithali ule mlango wa 4 mstari wa 23.
Amen.
Maandiko yanasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Haleluya. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Moyo unahitaji ulinzi. Amen. Kwa sababu ndiko ndani mwake zitokako chemchemi za uzima wa milele. Unapaswa kulinda moyo wako kuliko yote unayoyalinda kwenye maisha yako.
Chemchemi inayotoa uzima. Moyo ni chemchemi inayotoa uzima, tena uzima wa milele ambayo Yesu alikuja kutupatia. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana chemchemi za uzima ndiko zitokako, zikibubujikia katika uzima. Haleluya! Hebu acha kulinda hivyo unavyolinda. Acha kulinda sijui TV yako, sijui nyumba yako, sijui nini, sijui nini. Hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavitafuta hata kesho ukavipata tena, lakini moyo ukizima, hakuna moyo mwingine ambao utakuja kwenye maisha yako ukakupa uhai tena. Haleluya! Haleluya! Moyo una thamani kubwa sana kwenye maisha yako. It's a very sensitive part in the life of a human being. Hallelujah!
Amen.
Hallelujah!
Amen.
Jesus. Moyo ni chemchemi ya uzima, inatoa uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zinakotoka chemchemi za uzima. Haleluya! Moyo ni mwamba unaotoa uzima. Moyo ukisimama, basi tena hakuna maisha. Amen. Wanawake wengi wanalalamika kwamba nina magonjwa, miguu inauma, mgongo unauma, kichwa kinaniuma, sijui nini kinauma. Yaani tuna matatizo wanawake, lakini yote yanasababishwa na moyo. Unajua kwa nini? Moyo ukiacha kufanya kazi, automatically viungo vingine vinaacha kufanya kazi. Amen. Wanawake wengi tunakumbwa na high blood pressure, na ukimkuta mwanamke ana high blood pressure, ugonjwa wa moyo hukosi. Hukosi ugonjwa wa mgongo, mara maumivu ya mgongo. Haleluya. Hukosi maumivu ya miguu. Amen. Hukosi maumivu ya tumbo. Haleluya. Ni kwa sababu moyo unaacha kufanya kazi taratibu. Moyo una maumivu sana, ndio maana unafika mahali viungo vyote vinaanza kuuma. Haleluya. Haleluya. Tukiita daktari hapa tupime moyo, majibu yake yatakuwa hatari. Utakuta 50% na kwenda juu tuna magonjwa ya moyo. Achilia kwenye moyo wako, toa maumivu yote, toa maumivu yote kwenye moyo wako. Haijalishi uliumizwa namna gani, haijalishi ulikutana namna gani, leo ondoa maumivu, ondoa, ondoa kwenye moyo wako, na ndio uzima kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus is so faithful. Kila mwenye ugonjwa wa moyo, maanake ile mirija ya uzima imeacha kufanya kazi. Haleluya. Zaburi 102, Zaburi 102 1 mpaka 4. Zaburi 102 1 mpaka 4.
Zaburi ya 102 ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4.
Amen.
Tasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, E Bwana, usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie.
Amen.
Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi.
Amen.
Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, mifupa yangu inateketea kama kinga. Moyo wangu umepigwa kama majani ya kukauka, na ninasahau kula chakula changu.
Amen. Haleluya. Ukisoma Zaburi 102 utaona huyu ni mtu ambaye ameumizwa moyo. Moyo wake umeumia sana. Mtu huyu amekuwa akimwomba Mungu, amekuwa akimlilia Mungu juu ya shida ambazo anapitia. Haleluya. Mtu huyu analalamika, amlilia Mungu ili Mungu amsikie.
Yeyote anayemwambia matatizo yako hatakusaidia, kwa maana ni mwanadamu kama wewe, lakini yuko Mungu aliye hai aishiye milele, ambaye amekuumba kwa sura na mfano wake. Yeye ndiye akujuaye vema tangu tumboni kwa mama yako, na yeye ndiye anayeweza kukutoa kwenye hiyo shida uko nayo. Na siku ya leo kuna mtu mmoja anachomoka kwenye hiyo shida uko nayo. Kuna mtu mmoja anachomoka kutoka kwenye ile teso la moyo wake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya! Usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Kumbe ukiwa na shida, tafuta uso wa Bwana. Haleluya! Na Bwana atakuonekania. Haleluya! Haleluya! Unapokuwa na shida, utafute uso wa Bwana. Anasema usiufiche uso wako siku ya shida yangu, unitegee sikio lako siku niitapo unijibu upesi. Sikio la Bwana sio zito, wala siweze kusikia. Ametega sikio, anasubiri nani anasema kwa ajili yake, nani anasema naye, na sikio lake liko tayari kuyasikia yale yote yapelekayo mbele zake, ili akujibu upesi. Haleluya! Leo unakwenda mbele za Mungu, unapeleka shida zako siku ya leo, na Mungu anasikia, anakujibu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Glory be to God. Yes, Lord.
Maana siku zangu zinatoweka kama moshi, na mifupa yangu inateketea kama kinda. Moyo wangu umepigwa kama majani, na mifupa yangu inateketea. Moyo wangu umepigwa kama majani na kukauka, naam, ninasahau hata kula chakula changu. Moyo wa huyu mtu umepigwa kama majani. Huyu mtu moyo wake umekauka, inafika mahali anasahau hata kula. Kwenye maisha yako kuna mambo yamekutokea ambayo yameutesa moyo wako, imefika mahali hata chai haipiti mdomoni kwako, imefika mahali uji haupiti mdomoni kwako, imefika mahali hamna chakula kinapita mdomoni kwako. Nataka nikwambie leo, nakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Samueli wa pili 13.
Kitabu cha Samueli,
Samueli wa pili 13 1-28.
Samueli wa pili ule mlango wa 13. Samueli wa pili 13 mstari wa kwanza
Mpaka wa 28.
mpaka wa 28. Biblia inasema hivi: Ikawa baada ya hayo, Absalom mwana wa Daudi alikuwa na umbu mzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda Tamari. Mstari wa pili. Akasononeka Amnon hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari, maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnon akaona vigumu kumtendea neno lolote.
Amen.
Lakini Amnon alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shama nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini e mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia?
Amen.
Amnon akamwambia, nampenda Tamari umbu ya ndugu yangu Absalom. Yonadabu akamwambia, lala kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na baba yako atakapokuja kukutazama mwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi, anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Mstari wa 6.
Amen.
Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa, na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, Mwache ndugu yangu Tamari aje, nakusihi, aniandalie mikate miwili machoni pangu, nipate kula mkononi mwake. Mstari wa 7. Basi Daudi akatuma mjumbe, akaenda nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwake Amnoni ndugu yako, ukamwandalie chakula. Tamari akaenda nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga, akauandaa, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toweni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu na kwake. Mstari wa 10.
Amen.
Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanya akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnon akamkamata akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, hapana, sivyo Amnoni ndugu yangu wewe, jamani, yani kweli, yani kweli, yani usinitenze nguvu, kwani haifai kutenda hivi katika Israeli.
Amen. Amen.
Usitende upumbavu kama huu jamani, yani we Amnoni. Nami nichukue wapi aibu yangu hii wakati mimi msichana mdogo?
Amen.
Haleluya.
Mhm.
Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Wow.
Mhm.
Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake, naye akiwa na nguvu kuliko yeye akamtenza nguvu, akalala naye.
Amen.
Kisha Amnoni akachukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyomchukia yakawa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza.
Amen.
Amnoni akamwambia, ondoka zako sasa, biashara yako imekwisha, nenda zako mwanamke, usirudi tena humu ndani.
Amen. Amen.
Naye akamwambia, haya bwana, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makubwa kuliko yale uliyonitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamwita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, toe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizi huvikwa binti za wafalme waliokuwa wanawali. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma yake. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyokuwa ameivaa, akaweka mkono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti. Mstari wa 20.
Yes. Haleluya. Haleluya, asante.
Haleluya. Ukisoma Samueli wa pili sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 19, utaona kwamba binti huyu Tamar alikuwa ni binti mwanamwali. Amen. Na huyo Amnoni alikuwa ndugu yake ambaye alikuwa ni mwana wa Daudi mfalme. Haleluya. Daudi alimpenda ndugu yake hadi akaugua. Amen. Alimpenda Tamar hadi akaumwa. Sasa akatafuta triki na mwendeaji. Inawezekana kwenye maisha yako Maziwa utajaribu? Uji utakunywa? Sio linauma. Kuku utakula? Hiyo utajaribu. Sasa yeye haikuwa kuku utakula, basi nitajaribu. Kwake alikuwa kwamba Tamari alete, alafu yeye aweze kula. Tamari akaingia, akamletea chakula. Akamletea chakula Tamari, mambo yanabadilika. Anamwambia, bwana, niache, usifanye hivyo. Hivi sio sawa. Kwa nini usimwambie baba yako? Mwite mfalme mwambie. Halafu mfalme ataruhusu, halafu utanichukua vizuri kwa taratibu zote. Haleluya! Kwa sababu Tamari alikuwa ameshamwingia amna na kusikiliza, akamtoza nguvu ndugu yake, akamchukua kwa lazima, akalala naye. Haleluya! Fikiria maumivu ambayo Tamari aliyapata. Unabakwa, halafu baada ya tukio mtu anamchukia na kumfukuza nje kama mbwa. Imagine, put yourself in the position of Tamar. Jiweke kwenye ile nafasi ya Tamar, halafu uone maumivu aliyopata. Kuna wanawake wamefanya hivyo, umetumiwa kwa lazima, umefanyiwa kwa lazima, umeteswa kwa lazima. Leo nataka niseme kwamba yuko Mungu ambaye anakwenda kuponya ule moyo wako.
Haleluya.
Anaondoa lile jeraha kwenye maisha yako. Haleluya! Leo anaponya moyo wako. Haijalishi ulifanyiwa namna gani, haijalishi alikuchukua kwa namna gani, haijalishi ilikuwa ni kwa nguvu, haijalishi ilikuwa ni kwa namna gani kaumiza moyo wako. Leo Mungu yuko kwa ajili ya kuponya
Yes, Lord.
Tazama moyo wako. Hapa angalia lile jeraha lililoko kwenye moyo wako. Angalia yale maumivu yaliyoko kwenye moyo wako. Alafu mtazame Bwana. Mwambie Yesu niponye. Mwambie Yesu niguse leo.
Hallelujah. Hallelujah.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Sema na Bwana sasa. Kimya kimya. Sema na Bwana. Mwambie Mungu niondolee teso la moyo. Mwambie Mungu ondoa haya maumivu kwenye moyo wangu.
Yes, Lord.
Nimeyabeba kwa muda mrefu Jehova.
Yes, Lord.
Lakini leo Bwana naomba uondoe.
Oh, wow.
Mwambie Yesu naomba niwe huru leo. Nimeteseka Baba, inatosha.
Yes, Lord.
Mwambie Yesu sitaki tena kubeba mizigo kwenye moyo wangu.
Yes, Lord.
Sitaki tena kubeba maumivu kwenye moyo wangu. Sema na Bwana. Yes Lord. Sema na Bwana. Sema na Bwana. Sema na Bwana. Usikate tamaa. Leo yuko Mungu aishiye hai. Yuko Mungu mponyaji. Yuko Mungu mtendaji. Leo anaponya moyo wako. Reka ya mama sata ya ba. Rika ya baba seterebo shakata ya ba. Repo sakata ya baba se. Ile nguvu inatembea mahali hapa.
Yes.
Roho Bwana anatembea mahali hapa.
Yes.
Sasa anagusa moyo wako.
Yes.
Sasa anagusa moyo wako.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Asante Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye nguvu. Nahesabu moja mpaka tatu, moyo wako unapokea uzima. 1, 2, 3. Pokea uzima katika jina la Yesu. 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 Moto unapita sasa kwenye moyo wako. Moto unapita sasa kwenye moyo wako. Pokea uzima wa moyo. Pokea uzima kwenye moyo. Pokea uzima kwenye moyo. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
Yes.
Jiachilie mbele za Bwana.
Katika
Fire in the mighty name of Jesus. Fire!
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Pokea uzima.
Yes.
Pokea uzima.
Yes.
Pokea uzima. Pokea uzima.
Yes.
Pokea uzima. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima moyo.
Katika
Pokea uzima moyo. Pokea uzima. Pokea uzima. Katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ninaachilia uzima wa moyo.
Katika jina la Jina la Yesu.
Ninaachilia uzima wa moyo. Uzima kwenye moyo wako.
Yes.
Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Pokea uzima. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Connect Connect yourself
Jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya.
Kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Kwa jina la Yesu. Pokea sasa.
Nguvu ya uponyaji.
Pokea sasa.
Uzima.
Katika jina la Yesu. Tunakata vifungo vyote vya shetani.
Yes, Lord.
Katika jina